Nazidi kutazama taarifa za KTN leo, tuangazie masuala ya elimu ambapo kamati ya elimu bungeni imeelezea kutoridhishwa kwake na mfumo mpya wa ufadhili wa elimu ya vyuo na kuitisha mabadiliko mara moja. Wakizungumza jijini Eldoret baada ya kukitembelea chuo kikuu cha Eldoret, wabunge hao wakiongozwa na naibu mwenyekiti wa kamati ya elimu Malulu Injendi, sasa wanataka kikao maalum kiandaliwe miongoni mwa wadau wa elimu ili kuangazia dosari kwenye mfumo huo. Wamesema badala ya kuleta usawa, mfumo huo umesababisha ubaguzi.
What's really required is for a review of the new funding model, a review of the mean testing instrument, because what we have noted, for example, the most vulnerable students who are not supposed to pay anything, ideally, actually, they are required to pay some money. And if it were not that the university has just decided to hold the students, most of them would have been sent away.
Students from humble beginning who are doing medicine, engineering, those costly courses are likely to drop out if we don't review the program. So it is very, very urgent that all stakeholders come together and think through this means testing instrument that seemingly has placed students where they cannot.
We are going to have a stakeholders meeting where all the universities, the leadership of the universities, are going to meet face to face with the Presidential Working Party so that they can harmonize all the issues, and we come up with a very watertight program which will sort out all these problems affecting the students.
Na wazazi wameombwa kuwa makini na wanao kwa kuwa